Matukio makubwa yaliyotokea leo Novemba 27 ya mwaka 2024 ni pamoja na tukio kubwa la simanzi la kumpoteza kiongozi wetu kutoka Kigamboni, mbunge Faustine Ndugulile. Lakini licha ya hivyo kuna mauaji mengine ambayo yametokea kwa viongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Taarifa imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo imesomeka hivi: matukio mbalimbali yaliyotolewa taarifa mpaka muda huu wa saa 4 kamili asubuhi leo tarehe 27 Novemba ya mwaka 2024, siku ya kupiga kura uchaguzi serikali za mitaa. Mauaji. Tumepokea taarifa za viongozi wetu kuuawa usiku wa kuamkia leo kama ifuatavyo. 1. Jimbo la Manyoni Mashariki katika kata ya Mkwese, kitongoji cha Stendi. Jana usiku mgombea wetu wa nafasi ya wenyekiti kitongoji cha Stendi alivamiwa nyumbani kwake na watu waliofahamika kuwa makada wa CCM. Ndipo ukatokea mzozo mkubwa. Polisi walifika nyumbani kwake na kumpiga risasi ndugu George Juma Mohamed na kufariki dunia. 2. Jimbo la Tunduma, usiku wa kuamkia leo kiongozi wetu Steve Chalamila alivamiwa nyumbani kwake usiku na kukatokatwa na mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake na umauti ukamkuta. Karatasi za kura kukamatwa. 1. Chato, karatasi za kupigia kura zimekamatwa kata ya Nyaruntembo, kijiji cha Nyantimba, kituo cha kupigia kura Nyantimba, maboksi 6 yenye kura ambazo zimeshapigwa tayari kwa wagombea wa CCM zimekamatwa kituoni hapo na wananchi. Polisi wamefika na kuwakamata viongozi wetu na wameondoka na maboksi hayo yenye kura ambazo zimeshapigwa tayari. 2. Bariadi mjini, kata ya Mlambo, mtaa wa Nyashanda, zimekamatwa kura ambazo tayari zilishapigwa kwa mgombea wa CCM wa mtaa huo. 3. Msalala, kata ya Bugarama, kijiji cha Igudija, mpaka saa 4 asubuhi hawajaanza kupiga kura, kwani hakuna karatasi za kura za nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, na kwenye vitongoji karatasi zimechanganywa za kitongoji A kupelekwa kitongoji B. Mfano, kitongoji cha Isaka zimepelekwa kitongoji cha Igudija. 4. Jimbo la Kilosa, kata ya Dumila, kijiji cha Dumila, zoezi la kupiga kura halijaanza mpaka saa 4 asubuhi, sababu hakuna karatasi za kura nafasi ya mwenyekiti wa kijiji. 5. Jimbo la Kibaha mjini, kata za Tangini, Pangani na Msangani, mitaa yote mawakala wametolewa na polisi na kura zilizopigwa kuingizwa na zikajazwa kwenye boksi la kura. Mtaa wa Machinjioni, msimamizi wa uchaguzi alifika na kura zilizopigwa na zikajazwa kwenye boksi na wakala wetu amekamatwa na polisi. Mtaa wa Matias, masanduku yenye kura zilizopigwa yamekamatwa na mawakala wetu. Polisi OCD na mkurugenzi wa halmashauri wamefika na kuyachukua na kusema mawakala wetu wameharibu uchaguzi na hivyo wamewakamata. Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Pwani Bumija Senkondo amekamatwa, yupo ndani polisi mamlaka ya mji Kibaha baada ya kukamata masanduku ambayo tayari yamepigwa kura kata ya Mkuza Kibaha. 6. Jimbo la Igunga, mawakala wetu wamekamata kura zilizopigwa tayari zaidi ya 200. Jimbo la Segerea, kata ya Kisulu, mtaa wa Kuhanga, karatasi za kupigia kura zimepelekwa mtaa wa Chanika. Jimbo la Ukonga, daftari la wakazi lililopo kituoni hapo ni la mtaa wa Mlianzini badala ya Luhanga. Polisi wameitwa na wapo kwenye kituo hicho. Mosi, tunalaani matukio ya mauaji yaliyotokea. Tunalitaka jeshi la polisi kuchukua hatua mara moja kuwakamata na kuwafikisha mbele ya sheria wahusika wote. Pili, Tunaitaka TAMISEMI itolee maelezo kwa umma kuhusu kura ambazo tayari zimeshapigwa kwa wagombea wa CCM maeneo mbalimbali ya nchi na itachukua hatua zipi dhidi ya wasimamizi wa uchaguzi kwenye maeneo hayo. Tatu, kwenye maeneo ambayo karatasi za kura hazijafikishwa, tunaitaka TAMISEMI ipeleke karatasi hizo na kuongeza muda wa kupiga kura ili wananchi waweze kutimiza haki yao ya kupiga kura. Nne, vituo vyote ambavyo mawakala wetu wamekamatwa na polisi, zoezi la kupiga kura lisimame ili tuweze kuwa na mawakala wetu. Imetolewa Jumatano tarehe 27 Novemba ya mwaka 2024 na John Mrema, mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano na Mambo ya Nje, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Matukio makubwa yaliyotokea leo Novemba 27 ya mwaka 2024 ni pamoja na tukio kubwa la simanzi la kumpoteza kiongozi wetu kutoka Kigamboni, mbunge Faustine Ndugulile. Lakini licha ya hivyo kuna mauaji mengine ambayo yametokea kwa viongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Taarifa imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo imesomeka hivi: matukio mbalimbali yaliyotolewa taarifa mpaka muda huu wa saa 4 kamili asubuhi leo tarehe 27 Novemba ya mwaka 2024, siku ya kupiga kura uchaguzi serikali za mitaa. Mauaji. Tumepokea taarifa za viongozi wetu kuuawa usiku wa kuamkia leo kama ifuatavyo. 1. Jimbo la Manyoni Mashariki katika kata ya Mkwese, kitongoji cha Stendi. Jana usiku mgombea wetu wa nafasi ya uwenyekiti kitongoji cha Stendi alivamiwa nyumbani kwake na watu waliofahamika kuwa makada wa CCM. Ndipo ukatokea mzozo mkubwa. Polisi walifika nyumbani kwake na kumpiga risasi ndugu George Juma Mohamed na kufariki dunia. 2. Jimbo la Tunduma, usiku wa kuamkia leo kiongozi wetu Steve Chalamila alivamiwa nyumbani kwake usiku na kukatokatwa na mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake na umauti ukamkuta. Karatasi za kura kukamatwa. 1. Chato, karatasi za kupigia kura zimekamatwa kata ya Nyaruntembo, kijiji cha Nyantimba, kituo cha kupigia kura Nyantimba. Maboksi 6 yenye kura ambazo zimeshapigwa tayari kwa wagombea wa CCM zimekamatwa kituoni hapo na wananchi. Polisi wamefika na kuwakamata viongozi wetu na wameondoka na maboksi hayo yenye kura ambazo zimeshapigwa tayari. 2. Bariadi mjini, kata ya Mlambo, mtaa wa Nyashanda, zimekamatwa kura ambazo tayari zilishapigwa kwa mgombea wa CCM wa mtaa huo. 3. Msalala, kata ya Bugarama, kijiji cha Igudija, mpaka saa 4 asubuhi hawajaanza kupiga kura, kwani hakuna karatasi za kura za nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, na kwenye vitongoji karatasi zimechanganywa za kitongoji A kupelekwa kitongoji B. Mfano, kitongoji cha Isaka zimepelekwa kitongoji cha Igudija. 4. Jimbo la Kilosa, kata ya Dumila, kijiji cha Dumila, zoezi la kupiga kura halijaanza mpaka saa 4 asubuhi, sababu hakuna karatasi za kura nafasi ya mwenyekiti wa kijiji. 5. Jimbo la Kibaha mjini, kata za Tangini, Pangani na Msangani, mitaa yote mawakala wametolewa na polisi na kura zilizopigwa kuingizwa na zikajazwa kwenye boksi la kura. Mtaa wa Machinjioni, msimamizi wa uchaguzi alifika na kura zilizopigwa na zikajazwa kwenye boksi na wakala wetu Amekamatwa na polisi mtaa wa Matias. Masanduku yenye kura zilizopigwa yamekamatwa na mawakala wetu. Polisi OCD na mkurugenzi wa halmashauri wamefika na kuyachukua na kusema mawakala wetu wameharibu uchaguzi na hivyo wamewakamata. Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Pwani Bumija Senkondo amekamatwa, yupo ndani polisi mamlaka ya mji Kibaha baada ya kukamata masanduku ambayo tayari yamepigwa kura kata ya Mkuza Kibaha. Sita, jimbo la Igunga mawakala wetu wamekamata kura zilizopigwa tayari zaidi ya 200. Jimbo la Segerea kata ya Kisulu mtaa wa Kuhanga karatasi za kupigia kura zimepelekwa mtaa wa Chanika. Jimbo la Ukonga daftari la wakazi lililopo kituoni hapo ni la mtaa wa Mlianzini badala ya Luhanga. Polisi wameitwa na wapo kwenye kituo hicho. Mosi, tunalaani matukio ya mauaji yaliyotokea. Tunalitaka jeshi la polisi kuchukua hatua mara moja kuwakamata na kuwafikisha mbele ya sheria wahusika wote. Pili, tunaitaka TAMISEMI itolee maelezo kwa umma kuhusu kura ambazo tayari zimeshapigwa kwa wagombea wa CCM maeneo mbalimbali ya nchi na itachukua hatua zipi dhidi ya wasimamizi wa uchaguzi kwenye maeneo hayo. Tatu, kwenye maeneo ambayo karatasi za kura hazijafikishwa, tunaitaka TAMISEMI ipeleke karatasi hizo na kuongeza muda wa kupiga kura ili wananchi waweze kutimiza haki yao ya kupiga kura. Nne, vituo vyote ambavyo mawakala wetu wamekamatwa na polisi, zoezi la kupiga kura lisimame ili tuweze kuwa na mawakala wetu. Imetolewa Jumatano tarehe 27 Novemba ya mwaka 2024 na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.